Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunapenda kukaribisha tena katika kipindi hiki cha kujifunza Biblia kwa njia ya lesoni kama kawaida yetu. Na leo tunaendelea na somo letu lile lile, somo la kwanza ambalo lilikuwa na kichwa kinachosema sehemu ya familia ya Mungu. Na leo tutajikita sana sana siku ya Alhamisi ambalo linasema hazina mbinguni. Na siko mimi mwenyewe, kwa majina ninaitwa Bernard Marumbo kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Kisesa, lakini kulia kwangu kule nina mtu anaitwa George Paul kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Sinai. Anayenifuata hapa anaitwa Dismas Nyerembe kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Sinai. Lakini pembeni yangu hapa nina mwalimu mwingine, yeye anaitwa Abedi Misana kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Sinai. Na mwisho kule nina mtu anaitwa Azori Yunze kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Sinai. Na moja kwa moja kabla hatujaingia katika mjadala wetu wa siku ya leo Alhamisi, naomba tuweze kupata ombi kwa ajili ya kuanza mjadala wetu. Karibu.
Tuombe. Tunakupenda muumbaji wetu kwa sababu wewe ni pendo kwetu. Tunapokwenda kujifunza ukuu wako, kuwa nasi, kawe mwalimu na kiongozi, hata tutakapohitimisha jina lako likatukuzwe. Asante kwa sababu utakuwa nasi, kwani tunaomba na kutumaini katika jina la Yesu. Amina.
Moja kwa moja tunaanza kabisa lesoni yetu ya siku ya Alhamisi ambayo inasema kwamba hazina mbinguni. Kuna fungu ambalo kimsingi ni fungu letu linalotuongoza katika ile Mathayo 6 fungu la 19 mpaka fungu la 20 ambalo linasema kwamba msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu, nondo wala kutu. Na tukianza kuitafakari kwamba hii hazina yetu ambayo tunaambiwa kwamba ni hazina ambayo tunapaswa tuweke mbinguni, je, wanadarasa wenzangu, je, hiki kitu kwamba mali zetu tuziweke mbinguni? Kwamba magari, unamiliki magari, je, magari yako yapeleke mbinguni? Unasema kwamba nina fedha zangu, je, zile fedha je tuzipeleke mbinguni? Ana maana gani anaposema kwamba tujiwekee hazina mbinguni? Karibu Mwalimu George kwa hiki kitu ambacho kinasema kwamba tujiwekee hazina mbinguni. Ni nini hicho cha kuweka hazina mbinguni?
Asante ndugu mwenyekiti kwa kunipatia nafasi hii. Bwana akubariki sana. Na tuko katika somo letu zuri, lakini katika sehemu hii ya Alhamisi inayosema hazina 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 mbinguni. Unajua iko shida ambayo wanadamu leo tumejiwekea katika akili zetu ya kwamba tunatumia muda mwingi mwingi sana, tunatumia muda mwingi, tunachukua mazao yetu tunatunza ndani, lakini tunachukua pesa zetu tunapeleka benki. Sasa akili zetu zimekwisha kujengeka kwamba benki ni mahala salama ambako vitu vyetu vyote vinaweza vikatunzwa na vikabaki salama. Lakini hazina kama hazina, anasema hazina ya mbinguni ni bora kuliko hazina zote ulimwenguni. Na hivyo basi tunapojifunza sehemu hii tutambue ya kwamba kila kitu cha kwetu tunapaswa kukisalimisha katika hazina ya Mungu. Na tunafanyaje na ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kuvipeleka vitu hivi kuwa katika hazina ya Mungu? Unajua, unapofanya kazi ya Mungu, wewe umeweka jambo lako katika hazina ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana mahala fulani anasema, sikiliza, anasema kwamba kujiwekea hazina mbinguni kuna maanisha kuwekeza katika kazi ya Mungu. Viumbe wa mbinguni wanashiriki katika kazi hii pamoja nasi. Uwekezaji wetu wa mbinguni unatuhitaji kuweka ufalme wa Mungu kwanza juu ya vitu vyote. Anasema mbingu inajali kuhusu kile kinachotokea duniani, hasa kuhusu kazi ya Mungu ya ukombozi. Yesu anahusika kibinafsi akitazama kila tendo la uaminifu na ukarimu. Kwa hiyo ili tuwe salama ni lazima tujikite, mizizi yetu tukite katika kazi ya Mungu. Tunapokuwa tukifanya kazi ya Mungu, ina maana tunaendelea kuweka hazina yetu inaendelea kukaa katika hali ambayo ni salama sana. Asante sana mwenyekiti.
Asante ndugu George, tunaendelea kuona kwamba hakika lile swali nililokuuliza kwamba ni vitu gani ambavyo vinapaswa vipelekwe kwa Mungu, sio kwamba basi uchukue fedha zako zote upeleke katika ikulu ya mbinguni. Hapana.
Sio kwamba uchukue gari lako lipeleke katika ikulu ya mbinguni, hapana. Lakini Mwalimu George amejaribu kutuonesha kwamba ni ule utayari wa kwanza kwamba ile mali nilionayo basi ianze kufanya kazi ya Mungu, na baada ya hapo basi ifanye kazi ambayo itaweza kutuingizia vipato au itakuwa ni chachu katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Ndugu Dismas, unasemaje juu ya hazina mbinguni? Kuna mahali anasema kwamba tusijiweke hazina mbinguni, nondo na kutu waharibuo. Hawa nondo na kutu ni watu gani au ni nini? Karibu kwa hilo.
Asante mwenyekiti. Ni jaribu kuangaza na kuangalia jambo moja kwamba kuna changamoto ambayo binadamu tunakutana nayo, au wanadamu au wanafamilia ya Mungu. Ni kutoe nje ya boksi kidogo mwenyekiti, utanielewa na mpenzi mtazamaji pia atanielewa. Leo hii tunajifunza somo ambalo linasema tujitoe kikamilifu, kwamba tuanze kwanza tutoe miili yetu. Tukisha kutoa miili yetu ndipo hivi vingine vitakuwa tu ni rahisi kutoa. Ni kweli kabisa. Lakini angalia makanisa mengi ya kwetu sisi Waadventista wa Sabato. Ukiangalia, je, yanafanana na wale watu waliojitoa kikamilifu? Je, yanafanana na sisi ambao tunamuimba Mungu ni pendo? Yanafanana na sisi ambao tunaweka hazina mbinguni? Ni kitu ambacho kwa akili ya kawaida unaweza ukasema hapana. Ni kwa sababu gani? Tumekuwa ni watu ambao ni wanyimifu, wenye kujipenda wenyewe tu. Hatuangalii masuala kwamba Mungu hivi vyote alivyotupa ni vyake. Unajua ni muda wowote Mungu anaweza akachukua kilicho chake. Yaani muda wowote akitaka anachukua, akitaka anafanya, maana ni vyake. Kama jinsi alivyofanya kwa Ibrahimu, akamwambia kanitolee mwanao, maana mimi ndiye nimekupa huyo mtoto, kwa huwezi kujivunia chochote. Sasa wanadamu tunasahau hicho kitu kwamba Mungu muda wote akihitaji kitu atachukua kwetu. Kwa maana ipi basi? Tunajilimbikizia wenyewe ili tupate sifa na kusifiwa na watu. Bwana Dismas siku hizi yuko vizuri sana kwa sababu yuko hivi na hivi bana, mambo yako safi yamemnyokea. Lakini vipi kuhusu kanisa analoabudia? Lina hali gani? Unakuta lina hali mbaya, hata choo tu cha pale kanisani sio kizuri. Ni kwa sababu gani? Anajilimbikizia mwenyewe na kujisifia mwenyewe. Kwa hiyo anaposema tuweke hazina zetu mbinguni mahali palipo salama, mwenyekiti, haina kanjanja wala kupindapinda, ni moja kwa moja kwamba ni lazima tuifanye kazi ya Mungu ipasavyo. Na tungeifanya kazi ya Mungu kama jinsi ambavyo tunamsema Mungu ni pendo na jinsi tunavyosema hapa kwamba tutoe kweli kweli na tukatoa kweli kweli, leo hii Waadventista wa Sabato tungekuwa mbali sana. Maana kwanza tunatakiwa tujivunie tunamjua Mungu vizuri. Basi kama tunamjua Mungu ni pendo na anatupenda sisi, kwa nini tusiwe kipaumbele hata katika vitu vyetu ambavyo tunavimiliki hapa duniani? Maana yake ni kuwa tumwachie Mungu atuongoze. Akituongoza Mungu tukajitoa kikamilifu, hata hivi ndugu mwenyekiti, hivi vitu ambavyo tunaona kwamba ni vya thamani kuvitoa moyo unauma, tutavitoa kwa urahisi sana. Lakini tukumbuke neno moja tu kwamba Mungu akihitaji chochote kwa muda wowote anakichukua. Asante mwenyekiti.
Asante ndugu Dismas, umenikumbusha kitu fulani kwamba hakika dhabihu iliyo bora ni kwanza kujitoa wewe mwenyewe. Napaswa nijitoe mimi kikamilifu kama dhabihu bora sana, na ninapokuwa nimekubali kujitoa mimi kikamilifu, tayari moyo wangu nimeukabidhi machoni pa Mungu, na hivyo Mungu atakuwa ananiangalia kwa ukaribu sana. Na baada ya hapo kumbe itakuwa ni virahisi sana kutoa pesa nilionayo kwa ajili ya kwenda kuhudumia mhitaji. Itakuwa ni virahisi sana kutoa gari nililonalo kwa ajili ya kwenda kumsaidia mtu fulani, na itakuwa ni virahisi sana kutoa fedha ulizonazo kwa ajili ya kuendeleza utume wa Mungu. Hapo nimekuelewa, asante sana. Na ninapokuwa nikigeuka kwa mwalimu mwingine, Mwalimu Abeli, Abeli, unaweza ukazungumziaje juu ya hazina mbinguni? Ni kitu gani ambacho unakipata hapa katikati unaposikia kwamba tuweke vitu vyetu au mali zetu katika hazina ya mbinguni? Ni nini unajifunza katika somo hili?
Asante mwenyekiti. Asante pamoja na watazamaji wa Hope Channel. Kwanza tunajifunza habari za mwongozo wa Biblia, si ndio? Na huwa napenda sana kuangalia Kusimamia mali ya Bwana mpaka ajapo. Ndivyo lesoni inavyotuambia. Lakini mwandishi wa lesoni katoa tahadhari hapa, hazina mbinguni. Kasema dunia yetu ni mahala pabaya ambako wakati mwingine kuna vita, magonjwa na kila kitu kinaweza kutokea kwa wakati wowote usiodhani. Ni vyema tukaweka hazina yetu mbinguni. Kwa maana ipi, mwenyekiti? Kwamba sisi sio wa kudumu hapa duniani. Katika kitabu cha Mhubiri anazungumzia habari za yote ni ubatili, mambo yote ni ubatili na kujirisha upepo. Na kama hauna Mungu hapa duniani, huko mbinguni. Na mahala fulani anatukumbusha, anasema mahala itakapokuwepo roho yako ndipo itakapokuwepo na hazina yako. Na anapozungumzia roho, maana yake ni uzima wako. Kama uzima wako unakusudia uwe mbinguni, tanguliza mali yako kule. Mtolee Mungu kwa kile ulicho nacho, msaidie maskini yule muhitaji. Na hivyo hao wote tumepewa tu ni kipimo. Kwa nini tunapimwa? Ili kusudi tuonyeshe moyo ule ule. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mungu kitabia, kimatendo na hata kwa mazungumzo yetu. Nampenda sana Petro kwamba hata mazungumzo yetu yanatakiwa yafanane na nani? Na Mungu. Mwenyekiti, hata kutembea. Na hii ndio inatufanya sisi tujiwekee hazina yetu mbinguni. Asante sana.
Asante sana. Na tunapokuwa tukiendelea, mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel Tanzania, katika somo hili la Alhamisi tunaangazia sana sana juu ya hazina mbinguni. Na tunapokuwa tukiendelea kulitafakari hili, hebu fikiria, je, wewe katika maisha yako yote ni umemtolea Mungu kiasi gani ambacho kinaweza kusaidia mtu fulani akauona ufalme wa Mungu? Je, ni umefanya kazi gani ambayo kimsingi inaashiria kama ni dhabihu tosha sana katika maisha haya ya Ukristo? Sio kwamba sisi tunapokuwa tukiishi hapa duniani, baada ya yetu sisi wakija wengine waseme yule aliishi basi akaishi na kuishia. Hapana. Unapaswa unapokuwa ukiishi tuendelee kutoa alama fulani ambayo kimsingi hata mtu fulani akija akaona kwamba kuna kitu fulani aliishi na akapita, lakini kuna bora sana ambao aliufanya katika enzi za uhai wake. Ndugu Azori Yunze, unafikiria nini juu ya hili anapokuambia kwamba hazina, jiwekee hazina mbinguni? Je, una maoni gani au unamshauri nini mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania kwamba ni nini ambacho anapaswa kukifanya katika maisha yake ya sasa ili ajiongezee au ili aonekane kwamba hakika ameweka hazina yake katika ufalme wa Mungu? Karibu sana.
Asante ndugu mwenyekiti wa mjadala huu wa kujifunza mwongozo wa Biblia. Na tunapokuwa tukizungumzia katika ile sehemu ya Alhamisi, katika sehemu inayosema au kichwa cha somo kidogo kinachosema hazina mbinguni, katika ile aya ya 3 mwandishi ameanza na swali akatoa na jibu. Amesema hata hivyo, ina maana gani kujiwekea hazina mbinguni? Akajibu akasema inamaanisha kumfanya Mungu na kazi yake kwanza kabisa katika maisha yako, badala ya kufanya fedha kuwa ya kwanza pamoja na mambo mengine. Inamaanisha kutumia kile tulicho nacho kwa kazi ya Mungu na kuendeleza ufalme wake kwa ajili ya kufanya kazi kwa niaba ya wengine na kwa kuwa baraka kwa wengine. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninachoweza kusema katika hii sehemu ya Alhamisi ambapo anasema hazina mbinguni, amejaribu kutuonesha pia katika lile fungu vitu ambavyo tunaviona na tukuvifahamu kwa macho yetu na kwa akili zetu. Kwa mfano anaposema kwamba kuna kutu, kuna nondo waharibuo, ni vitu ambavyo anatuonesha kabisa kwamba tunapoweka tumaini au tunapoweka hazina katika dunia yetu hii, kwamba muda wowote inaweza ikaharibiwa. Kwa mfano tumekuwa tukishuhudia mtu unalala au na biashara zako, unakuja kuamka asubuhi unakuta duka limevunjwa au nyumbani kwako umevamiwa, hata kale ka akiba ulikokuwa nako kote unakuta kamechukuliwa. Kwa hiyo mwandishi anatuonesha kabisa kwamba katika maisha yetu tunayoishi hakuna namna yoyote ya kufanya vile tulivyo navyo kuwa salama. Na ni kipi mtunzi huyu Anachozungumza kwamba tunapaswa kukiweza kukitunza sehemu ambapo hakuna uharibifu, kwamba ni mbinguni tu kwa Mungu pekee. Vyote tulivyo navyo tumepewa na Mungu, na kama tumepewa na Mungu, basi ambacho tunapaswa, vyote tunapaswa kuvirejesha kwa Kristo kwa kutoa mioyo yetu kwanza kwa Mungu na vile tulivyo navyo kwa ajili ya utumishi. Kwa hiyo tunapotoa kwa Kristo, basi haya mengine hayana thamani, maana tumemtanguliza Kristo katika maisha yetu. Asante mwenyekiti.
Asante ndugu Azori Yunze, na tunapokuwa tukiendelea na kipindi chetu, nipende tu kuwakumbusha tuko katika ile siku ya Alhamisi, siku ambayo inasema kwamba hazina mbinguni. Na tunapokuwa tukiendelea, ukiangalia katika ile lesoni yetu kule mwisho kabisa anasema fedha ina thamani kubwa kwa sababu inaweza kufanya mambo mengi mazuri mikononi mwa watoto wa Mungu. Na anasema kwamba hapo hapo fedha haina thamani kama mchanga. Nilipokuwa nikipitia hapa nikapata ukakasi kidogo kwamba fedha ina thamani kubwa, lakini vile vile anasema kwa watoto wa Mungu, lakini hapo hapo anasema fedha haina thamani kama vile mchanga. Na nikapata swali kidogo, Mwalimu George Paul, unasema nini juu ya kauli hii au jinsi anavyosema kwamba fedha ina thamani kubwa, lakini vile vile fedha haina thamani kama vile mchanga? Kuna nini unajifunza katika aya hii?
Asante mwenyekiti. Asante mwenyekiti kwamba fedha haina thamani kubwa kama mchanga. Unajua kuna jambo unaweza ukafikiri na kutafakari kwa kina. Lakini unajua nilipokuwa nikifuatilia lesoni hii nimegundua vitu vingi na vikubwa vya ajabu. Unaona, Mungu wetu amekuwa si mnyimifu, lakini bado Mungu wetu hajatufunga, ametuacha huru, ametuachia nafasi, lakini ametuachia chaguzi. Na ndio maana hakuna sehemu yoyote ile unaweza kusoma ukakuta maandiko yanakwambia kwamba tusitafute fedha. Hakuna sehemu ambayo anasema tusiwe matajiri. Hakuna sehemu ambako anasema tusitafute mali kwa nguvu. Lakini pamoja na kutafuta mali, pamoja na kuwa na vitu vingi, pamoja kuwa na fedha nyingi, pamoja na kuwa matajiri, ni lazima tujisalimishe kwa Yesu Kristo. Na ndio maana anasema ukisoma katika eneo hako ambako umesoma kwamba fedha haina thamani kubwa kuliko mchanga. Maana mchanga anamaanisha nini? Kwamba mchanga ni sehemu ambayo iko ni kubwa. Katika ardhi tunapata vitu vingi ambavyo tunaposhughulika navyo, kwa tukilima tunapata vyakula, lakini kuna watu wanachimba wanapata dhahabu, viko vitu vingi ambavyo vyote hivi vinaonyesha ni kutaka kutuonyesha kujua kwamba yeye ana nini anachotutaka tufanye, kwamba ni lazima misingi yetu yote tuiweke katika yeye. Mali na vitu vyote tulivyo navyo ni lazima tuvisalimishe kwake, kwamba chochote kile tunachokipata ni kimetokana na yeye. Kwa hiyo Mungu yeye anatuacha huru, lakini bado anatupatia nafasi ya kuendelea kukumbuka kwamba vyote tunavyovipata ni lazima tuviwekeze katika hazina ya Mungu tena iliyoko mbinguni. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana mwalimu, nimejifunza pia hapo ulipokuwa unaongea kwamba hakika kila kitu ambacho kinatokea ili niweze kupata fedha, huenda mtu atalima, na katika kulima tayari ametumia mchanga, na katika ule mchanga, lile vumbi, lile nini, tayari anatengeneza fedha pale. Lakini sio hivyo tu, nikajifunza kwamba kumbe Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Ili nipate fedha, ile fedha yenyewe huenda imetengenezwa na mchanga. Na hivyo ukaongea kwamba kitu Mungu hajatufunga kwamba tusiwe matajiri. Mahali fulani nikakutana na dini moja anasema kwamba ni aheri maskini wa roho, maana huyu ataurithi ufalme wa mbinguni. Na kupitia hapo akasema kwamba huenda wale matajiri wasiweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Lakini hapa leo nimeona kwamba Mungu anaturuhusu kwamba tunapokuwa na mali zetu, ina maana tayari yule ni utajiri ambao tayari ametuwezesha. Haiwezekani kwamba ninaishi, ninapumua, ninakula, ule tayari ni utajiri. Haina maana kwamba najilinganisha kwamba nina vitu vingi sana au nina fedha nyingi sana, hapo ndipo nijiite utajiri. Hapana. Mr. Dismas, unaona vipi au unaongeleaje swala zima hili ambalo linaendelea, na tunagusa hapa katika swala zima la hazina. Na katika mawazo yetu tunapokuwa tukiongelea hazina, wengi sana tunakimbilia mawazo yetu katika fedha. Je, ni dhambi kwa mtu ambaye ni Mkristo kuwa tajiri? Na ni faida sana kwa Mkristo kuwa maskini? Unaongeleaje hapa? Karibu sana.
Asante sana kwa kunipa nafasi hii kuweza kuzungumzia hiyo siku ya Alhamisi kwenye hazina. Sio kweli kwamba Mwadventista Msabato kuwa tajiri ni kosa au ni dhambi. Sio kweli. Unajua, kwanza tuongee tu kiuhalisia, tuache kwenda kiroho zaidi. Tuongee tu kwa maisha ya kawaida ambayo haihitaji hata elimu ya form 6. Unateseka vipi unapokuwa huna hela? Na yule jamaa mwingine ambapo anakuwa na hela anakuwa na furaha ya namna gani, ambayo ni nazungumzia pesa ambayo haina makando kando, yani pesa ambayo ni halali. Haina mambo mengi sana. Ile pesa kabisa ambayo Mungu amembariki mtumishi wa Mungu anayo. Kwanza hawazi habari za chakula wala mavazi, hicho kwake yeye hakipo tena. Ana amani moyoni, maana yake anapokuja kwenye pumziko takatifu la Sabato, afu ana pesa vizuri kabisa, amepaki gari yake nzuri kabisa pale ambayo zaidi ya milioni 300 400. Hana pressure na maisha. Kwanza anamwabudu Mungu kwa raha, kwa furaha kabisa, kwa sababu anakuwa na amani moyoni. Sio dhambi kuwa na pesa. Heri maskini wa roho, ni kweli, ni roho. Unawezekana ukawa maskini lakini hata roho huna. Kwa ni heri kuwa maskini lakini wa roho. Na huyu tajiri anaweza akawa ni tajiri lakini wa nini? Wa roho pia. Maana yake ndio hiyo nyingine. Kwa maana vipi sasa? Hatuwezi kufanya kazi ya Mungu kwa hali ya sasa hivi bila kuwa na pesa. Leo utaitisha mahubiri ya hadhara, yatahitaji speaker, yatahitaji mnenaji. Mnenaji atakuja ahubiri wiki 3, hajaachia familia chochote. Sio kweli. Tunahitaji pesa kuendesha maisha, tunahitaji pesa hata kumwabudu Mungu vizuri, tunakuwa na amani. Ukweli ni kuwa watoto wa Mungu tunapomiliki pesa tunakuwa matajiri wa duniani na mbinguni pia, maisha yanakuwa ni mazuri sana kuliko kawaida. Kwa hiyo ukweli ni kuwa tuitafute pesa sana kama vile tunaishi miaka 1000, lakini pia tumtafute Mungu kama vile tunakufa kesho au leo hii. Ukweli ni kuwa ni lazima tutafute ili angalau unapokuwa unampelekea, tupige picha, unampelekea tajiri wa kijiji au tajiri wa wilaya au wa mkoa Injili, afu akakuuliza tu swali, huyo Mungu wako amekufanyia nini? Unawezaje ukamjibu hapo? Maana akikuangalia ni fukara kweli kweli, wala huna chochote. Na yeye akijiangalia yuko vizuri, atakwambia tu kwamba mimi ninacho, Mungu wako amekusaidia nini? Kwa hiyo ukweli ni kuwa unapokuwa Mungu amekubariki na ukapata na ukakaa nacho na ukawa nacho, unakwenda unamvimbia, unamwambia hizo za kwako zinakutesa usiku, ila za kwangu mimi usiku nina amani, amani, amani tele. Kwa hiyo njoo kwa Yesu, unamweka hapo, unampiga na injili na anabatizwa. Asante.
Asante sana. Kwa mfumo huo sasa inaonekana kwamba hakika unapokuwa umepewa zile fedha au ule utajiri ambao unakuwa nao, ule ni mbaraka tu ambao kimsingi unapaswa uoneshe kwa wengine. Ule mbaraka aliyokupa Mungu usiuvimbie we mwenyewe ukasema kwamba hakika hiki nilicho nacho ni cha kwangu binafsi. Hapana. Kwa mujibu wa maelezo yako kwamba inapaswa tuwe mbaraka kwa wengine na tuwe ni mbaraka ambao kimsingi Mungu mwenyewe atakuwa ni huru kutuhudumia hata pale tunapokuwa tunahitaji. Na tunapokuwa sasa tukielekea mwishoni kabisa, Mr. Azori Yuze, unamshauri nini mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania juu ya swala dhima la kujiwekea hazina mbinguni? Ni nini ambacho sasa unamshauri mpenzi mtazamaji huyu aende nacho au liwe ni ishio lake kila siku katika maisha yake ya Ukristo?
Kwa kunipa nafasi nyingine ya kuweza kuchangia katika sehemu hii inayozungumza hazina mbinguni. Na umeniambia ninamshaurije mtazamaji wa Hope Channel ambaye amekuwa akifuatilia somo hili tokea tunalianza. Ninachoweza kumshauri au tunachoweza kushauriana katika maisha ya kiroho, katika sehemu hii ya Alhamisi amezungumza habari za kubarikiwa kwa Ibrahimu. Anamwambia nitawabariki wale watakaofanyaje? Watakao kubariki na kuwalaani wale watakaofanyaje? Watakao kulaani. Ni nini hiki kinachotokea? Ibrahimu kupewa baraka sio kwa sababu amejirundikia mali nyingi.
Ila kwa sababu alitambua msingi mkuu wa hizi mali nilizonazo ni nani? Ni Kristo. Na ndio maana wakati anajaribiwa kwa namna fulani atoe yule mtoto wake ambaye ni wa pekee mmoja, Ibrahimu anatii. Sasa ule utii wa Ibrahimu kutoa kwa ajili ya Kristo unafanya Mungu aseme kwamba hakika nina hazina hapa. Kwa hiyo tunapomtii Mungu, mengine yote yanafuata. Na ndio maana ukifuatilia katika somo hili, Daudi anatamani kumjengea Mungu nini? Hekalu. Anakusanya kila kitu, lakini Mungu anasema hapana, wewe huwezi kufanyaje? Anakuja kujenga nani? Suleiman. Kwa hiyo alijua vyote vilivyo katika dunia hii vilivyopewa vyote Daudi sio vya kwake, ila ni vya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mtazamaji na msikilizaji, ninachoweza kukushauri, kile ulicho nacho usivimbe kwamba ni cha kwako, maana siku yoyote watakuja watu kukihitaji na kukichukua. Lakini kile ulicho nacho ukitambua nimepewa na Mungu na ukakiwekeza kwanza kwa Kristo mwenyewe aliyekupatia, basi baraka zote zitamiminika na hatimaye utaona raha ya kumtanguliza Kristo katika maisha yako. Mwenyekiti, nafikiri mimi nilichoweza kusema na kuona kinafaa ni kukubali Kristo awe wa kwanza katika maisha yetu.
Asante sana. Kwa maana nyingine unaweza kusema kwamba Mungu kwanza, mengine baadaye. Na maana tunapokuwa tumemtanguliza Mungu, hakika yeye ndiye ataweza kutuwezesha tufanye makubwa zaidi ya yale tunayoyafikiria katika uwezo wa kibinadamu. Basi hapo ndipo tumefikia mwisho wa somo letu ambalo lilikuwa linasema kwamba hazina mbinguni. Na kwa leo Mungu aweze kutubariki sana kwa haya machache ambayo tumeweza kuyasikia, Mungu akapate kutusaidia. Na tunapokuwa tukifunga kipindi chetu, basi tuweze kupata ombi. Tunaomba. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa pamoja nasi umeweza kutuongoza mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, jina lako litukuzwe. Kwa haya machache ambayo tumeweza kujifunza, waliokuwa wanatusikiliza na kututazama, Mungu wa mbinguni akawe baraka na mafanikio mema katika maisha yetu ya kiroho. Tunaomba na kuamini utatujalia mema, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.